Mtu anakualika harusi, anakualika birthday, mchango 30,000 we. Hela ya kula 3,800 sina, 30,000 naitoa wapi mama mkubwa?
Na la shughuli nipe nikupe. Sio shughuli unataka upewe wewe kutoa unajifanya kalo.
Na mimi ndugu wangu nikimwalika mtu shughuli, akinipa kataka yeye, mimi sina cha kumpa ndugu yangu. Nimeuza nini?
Tuachane na hayo. Unajua Tina anapata tabu sana huko anapokaa.
Wewe tutakuja kugombana. Anapata tabu, anapokaa sasa anapata tabu. Sisi tunaenda kuhangaika, tunakesha baa, tunamtafutia hela ya kula, analala ndani. Wewe usingizi mtamu wewe. Kitanda kitamu ndugu wangu, wote tunapenda kulala. Kwa hiyo kumbe wewe unapenda anavolalaga umndani eh?
Amesema akirudi hatakuwa mzembe. Kazi kazi.
Yule ndo anakufundisha wewe tabia mbaya. Ulikuwa hauna tabia ya uchoyo. Siku hizi mnanunua chipsi, mnakula, mnatupa mafoili. Oya, chipsi masaa matatu harufu haikati. Nikija humu nasikia harufu afu nakausha, nakula kabunyagu afu fresh baridi. Sasa yule arudi kutafuta nini hapa? Mchoyo, hana rafiki.
Tuachie basi hata la unga.
Nimeuza nini udugu wangu? Sina keshi wala kwenye simu.
Wewe. Sasa hizi.
Kwanza kwa nini unaniita wewe mjomba?
Nisikilize Kitutu. Tabia yako unachukua watu mikoani unawaleta hapa afu mwisho wa siku unawafukuza. Koma. Umemfukuza mtoto. Mwisho wa siku anatangatanga, anakuwa kama kuku wa kienyeji. Ana kamba mguuni. Haya masala wamemkamata, wamefanya yao. Utafanyaje wewe?
Sasa wewe mwenyekiti serikali za mitaa au nani? Kwanza unapokuja hivyo mjomba. Afu mjomba nikome kidogo kidogo paka uzoee. Habari ya kuja kunifuata kwangu kwenye utawala wangu unanifokea fokea mind.
Nisikilize. Ni bora mtu umpe nauli arudi kwao kuliko unachokifanya wewe. Unachokifanya sio kizuri nakwambia. Mimi nakwambia.
Ndio maana mtaani una sifa mbaya. Mjomba wangu wanasema jogoo hapandi mtungi, naanza kuamini. Hivi kweli? Wewe msichana kama huyu unasema apewe nauli arudi kwao. Si ushajipatia mke huyu wa kuoa wewe?
Wewe, mimi mwenyewe hapa nilipo mke najihudumia mwenyewe. Kwa taarifa yako kwanza, wanawake wembamba kwa kula ni balaa. Hebu muangalie hapo alipo, kiuno kionekani, tumbo lionekani. Haya, kwa siku sana kula kilo 10 huyu. Alafu sasa unachokifanya chochote mimi nakuja kuambiwa. Mimi ndo unanitia ubaya Kitutu.
Mbona msimanga?
Wewe shika adabu yako. Kunguni wa kijivujivu. Naongea na huyu, siongei na wewe. Kwa taarifa yako, habari zako zote ninazo. Lolote utakalolifanya Kitutu, mimi nakuja kuambiwa. Mimi ndio mjomba wako. Kwa hiyo lako wewe liko hapo mabegani na jina lako mtaani nishalipata. Siku hizi mwenyewe unajitetea Sandakalawe gang. Yaani Kitutu unagawa tu. Unagawa tu mjomba. Babu twende, mtoto twende, jirani twende, mume wa mtu twende, sijui matala twende. Hivyo una akili gani? Yaani unakuwa kama vile shirika la mikopo, wewe unatoa toa. Tena nimeambiwa yule hata bure. Kitutu. Japokuwa wanasema mjomba ni mama, ila unapoelekea utaitaka ziwa langu. Kitutu, unajua ziwa lina lazi. Nikifanya pap, nikipiga chini hapa, likibubujika hapa, Kitutu unakuwa chizi. Ziwa la mwanaume aliwi zito linakuwa jepesi kama vile tui la nazi. Unapoelekea utakuwa chizi. Kaa na wenzio vizuri. So unafukuza fukuza, unawanyanyasa nini? Kwa hiki chumba kimoja? Wewe ingia ndani. Gani?
Alafu sikia mjomba, mimi mwenyewe namba ujue etikeli. Ukija hapa huwa unakuja taratibu. Naona unanitolea namba, mimi sio mchekelea babu.
Huyu mgonjwa ni nani yako?
Vipi amekufa?
Hapana. Kwa hali yake jinsi ilivyo anahitaji kupata uchunguzi zaidi.
Sasa nesi umlaze wa nini? Mimi nauli sina. Asubuhi nipo, mchana, jioni natoa wapi hiyo hela? Wewe mlete tu mwenzangu, ataenda kuugulia nyumbani.
Kwa hali yake jinsi ilivyo siwezi kuruhusu aondoke naye. Wewe nenda kajitafute, sisi tutampatia matibabu ya kwanza.
Sasa kujitafuta mtu sipaka ujipate nesi, hali ngumu, wala zinatoka wapi unamng'ang'ania mgonjwa huyo wa nini? Hivi na uchungu wewe mgonjwa wako kweli jamani.
Mpaka nimeshangaa. Haki ya Mungu, ndugu wengine wamevurugwa.
Huyu kiboko sana. Hey, watu mkinunua chupi mpya unaanika mwanzo wa kamba mpaka mwisho wa kamba, zikianza kubadilika rangi unazipanga dirishani. Haya udugu wangu, niangalizie moja hapo, maana nina mtoko wangu saa 12 udugu wangu, na kama unavyojua hali ya zile nguo zangu. Hem, niangalizie uliovaa mara moja hapo, nina mtoko wangu saa 12, nina mteja wangu.
Zote nimevaa mara mbili mbili.
Ah bwana, hata ingekuwa mara tatu upya upya tu.
Subiri basi kwanza. Ngoja nikutolee mwenyewe.
Ah, nipe hiyo. Hiyo hapo ya rangi rangi. Hii hapa.
Sasa Mwajuma ushungi humu atatosha. Zamani ukienda hospitali kuona mgonjwa, unakoroga uji mwepesi, unatia kandimu kwa mbali na chumvi. Wagonjwa siku hizi wanaagiza, mtolee maziwa kwenye uji, uji maziwa, maziwa mchezo. Hey. Nani? Nesi. Sasa wewe ndio una faili la mgonjwa wangu, mbona unalipita tena?
Ehe.
Vibaya hivyo shoga yangu.
Aya, niambie kama umekuja.
Mapema sana. Haya, huyo mgonjwa wangu anaendeleaje?
Mgonjwa wako ameshaondoka.
Nani kamchukua?
Kwa mdada alikuja hapa akasema kwamba anamhamisha hospitali.
Hem, subiri kwanza, kuhama hospitali sio shida. Vile vyombo vyangu wameacha.
Itakuwa pale reception.
Yaani hilo ndo swala la muhimu, habari ya vyombo, lakini kuchukuliwa mgonjwa najali basi. Vinauli navyo shoga yangu.
Aya, na mimi ndo naondoka.
Sasa nisubiri unipe lift, nachukua vyombo hapa mara moja.
Kile chakula kilivyopikwa na masimango.
Kapikiwa nini kwanza?
Apike nini? Kapika mendizi na uji. Na huyo mgonjwa alivyokuwa na masharti. Oh, kwenye uji ntilie maziwa.
Haya jamani. Wakilanga aliliwi wala alaliwi matanga. Mgonjwa hospitali hayupo. Aliyemchukua mie na nyie sijui.
Sasa kwa kaenda wapi?
Kaenda hapo unaniuliza mie? Shoga yangu wote tupo jela, unaniuliza nje kapita nani?
Ukaenda kwa bwana wake.
Mie hata sijali. Aende kwa bwana yake, aende kwa mama yake mzazi, akunyimae kunde, akupunguzia.
Kitutu.
Kitu gani na nyie? Tumetembea kwa mabarabarani, hewa zimepishana na watu, gesi zimetutawala kwenye matumbo. Haya, mmepika nini?
Kwa hiyo
Kitutu. Kila naposhiriki na wewe lazima nipate magonjwa ya zinaa. Unaweza kuniambia nini kinachoendelea kuhusiana na wewe?
Kwa hiyo huna hela ya dawa au unataka tuachane?
Mimi sijazungumzia kuachana hapa. Ninachouliza ni kwamba wapi ambapo unapataga hayo magonjwa, nataka kujua.
Huyu atakuwa ni Sadala. Kila tukiachana lazima apite duka la madawa na sindano zake yule itakuwa za UTI, na anavyosifika sasa kwa kufanya umalaya. Na mimi kumwacha siwezi. Ananizingatia. Ananizingatia hatari.
Hebu kuwa makini basi. Unajua mambo unachukulia masiara lakini yatakuja kutuumiza sasa.
Wewe naye mtu mzima unaogopa maradhi? Jishikilie babu wewe. Hem, niambie ulichoniitia.
Sawa. Hicho sio kitu ambacho kimeleta hapa. Kikubwa mi pesa ya guest imeniishia. Na hivi ninavyokuambia sina hata pa kulala. Kwa hiyo nimekuja hapa nataka unishauri nini ambacho tunaweza tukafanya.
Niweze kukushauri au unajua mimi ndo msaada wako? Twenzetu geto.
Sasa kule geto itawezekana vipi? Kwa sababu kuna wasichana unaishi nao pale.
Sasa wewe usiangalie hayo. Pale kama Guantanamo mtu tunalala tunaamka fresh baridi full shindele haina kumbwela. Tuondoke geto. Let's go.
Nasikia unaishi na mwanaume pale geto. Itakuwaje mimi nitaka kuja kujivinjari?
Wewe kujivinjari huko kwa dhalila mentali sio kwangu. Mara ya mwisho tumekubaliana nini? Tumekubaliana wewe hautakuja geto. Na wala haujihusishi na mambo ya geto, na umenipa nikae miezi mitatu alafu niongezee mitatu mingine. La sivyo video zako zote siku ya kwanza unakuja geto mpaka mara ya mwisho juzi nitampelekea mke wako aone kila kitu.
Sasa haya mambo ya mke wangu ya kazi gani? Wewe kaa hapa, nitakuongeza tena miezi mitatu.
Hayo ndo maneno sasa. Ulikuwa wapi muda wote?
Hakufanya juu chini. Yule mwanaume asiwepo pale geto.
Yaani mambo ya kunipangia ndio siyataki ba mkubwa. Yaani wewe niache mimi na bwana wangu tustarehe. Yaani oya. Yaani ukitaka kunipangia uniingilie kuhusu yule mwanaume tutagombana. Alafu utaratibu wako wa kutonipa mkataba oya na upenda hatari. Mkataba siutaki ila wewe pia sikutaki na kwako nitakaa. Alafu maisha yangu ya bila mkataba nayapenda hatari. Sijawahi kupata mwenye nyumba chizi kama wewe.
Hivi kijana, unajisikiaje kuharibu mfumo mzima wa mjomba wangu Kitutu? Kwa sababu toka umekuja wewe pale, sasa hivi mimi anipe fabia, hata kunipa buku Kitutu anashindwa. Kwani hauna kwenu? Kwani usiende kwenu? Eh?
Unajua mjomba, kuna kitu ambacho hujakijua. Mimi ni moja kati ya machawa hapa mjini, ni bonge la chawa. Sasa ukienda sawa na mimi utaenda vizuri sana, ila wewe hujanijua.
Sikukujua kitu gani bwana wewe? Jitu zima. Umetoka ulipotoka huko, mbaya zaidi umekuja kwa chumba kimoja na wanawake zaidi ya wawili. Huoni aibu? Hivi kwenye kugeuka unajisikiaje? Jamani, dunia hii ina mijinaume aibu haina.
Chumba kimoja na wanawake. Na nguo unabadilishaje hivi?
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi ni mmoja kati ya machawa wakubwa sana hapa mjini. Ukiwa na mimi unaweza ukanywa bure, ukala bure na ukaenjoy sana. Pesa za kula utapata, kodi utapata.
Ah?
Kwanza bia, huwezi ukanywa moja. Bia 10 10, 5 5, kreti zinashuka.
Kumbe upo kwenye system ya kina Baba Levo, kina Mwijaku.
Sasa unauliza?
Ah! Ndio maana wewe kaka ni mpole. Unajua kuna wakati ukikaaga na kuangalia nasema huyu jamaa huyu ni afisa usalama, huyu ni nani? Yaani ni mtu mmoja mstaarabu hivi. Sasa wewe utaendana na mimi. Ah, sijui nikuite mkwe au nikuite nani?
Niite mkwe.
Ya nini anko? Sio siri. Nina wiki alosto. Hamna kitu kabisa.
Sasa usiniangushe, kuna watu wengi sana. Tunaenda tunakunywa safi.
Ah, mjomba kuangusha siwezi.
Mdomo kamdomo kamdomo.
Hamna wasiwasi.
Au vipi?
Mkwe, hali imeisha. Mkwe langu hilo angalia lilivyo.
Safi hapo.
Gentleman fulani hivi mitatu.
Angalia tu.
Yaani wewe sio kwa Tanzania.
Jamani, safi.
Naam.
Penda mboga zako ndugu yangu, unamwagilia maji muda wote.
Karibu bwana Kitutu.
Mimi kilichonileta wale ndugu zangu kule mzigo fungu la kukosa. Wana njaa kama mbwa wa milaji. Nimeacha wametenga sufuria la ugali. Nichanganyie changanyie mix by yasi, niwekee Chinese na hizo figili wakachemshe chemshe wakale.
Mboga yote hii mimi nimeuza. Tena nimeuza kwa jumla.
Sasa wewe kuuza mboga vinahusiana nini na mimi kunichumia mboga ninazozitaka?
Kitutu, mara ya mwisho lini kuja geto?
Ah, kumbe wewe mtu kitu. Nikiingia geto ndio unanipa mboga. Mbona mimi siku nyingine naingia geto na mboga unipi?
Ah, basi sawa, kaa hapo.
Sema nichume mwenyewe, mimi sichekeshi. Chap chapu basi hapo.
Ngoja nimalizie kumwagilia hapa.
Mpaka umalizie kumwagilia tena kule watu wametenga ugali.
Basi namwagilia hapa.
Unajua ile ndo baa yetu tunayotafutia ugali, unaenda kugombana nakwambia umesimama wahudumu wote unapigana nao. Kweli?
Unajua John namzingatia. Amenikana na kunimwagia pombe kweli?
Mimi kukumwagia pombe ndo ninaona kosa la John, lakini kwenye kukukana mimi John mitano tena. Maana toka umpate huyo John hela zote ukidanga mama anapewa John, hela zote ukichukua John, kila kitu ndo John. Naona yuko sawa tu. Pambe tu.
Mimi maisha ya kudanga nimeachoka.
He, umechoka maisha ya kudanga, una mwendo. Mimi nilivyojijua sina wazazi mwenzangu nika huyo nani tena anapiga jamani? Ha, King Lusa dalali. Tajiri. Umepangisha gorofa? Usio nisubiri hapo hapo nakuja bwana wewe.